أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا على الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد أمين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na alize na sahaba zake na wale wote ambao watakaowafuata kwa wema hadi siku ya mwisho. Naam, ndugu zangu Waislamu, ningependa kuwakaribisheni kwenye halaka nyingine ambayo ni 108. Kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzidi kutupa afya na moyo wa kuendeleza kuandaa vipindi hivi ambavyo kwamba wote inshallah tumevizoea. Kwa hiyo bila kuchukua muda, Sheikh Hussein Malande ni Sheikh ambayo kwamba bila shaka huwa tuna huwa tutolea madarasa mbalimbali kila mara moja kwa mwezi, mwisho wa mwezi. Kwa hiyo na hii bila shaka ndio tuko mwishoni wa mwezi wa 11. Tungependa kumkaribisha shekhe wetu ili atufikishie kwa kile kiasi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia kwacho siku hii ya leo. Kabla ya kuanza, ningependa kuwafahamisheni ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya kufahamisheni kutokana na matangazo ambayo huwa tukiyatoa Jumatano au Alhamisi. Kuna tumetangaza kwamba tangazo la leo au darasa la leo inahusikana na kuwatendea wema wazazi wawili, lakini shekhe alikuwa amekusudia mengine. Basi insha Allah nategemea shekhe atatufahamisha zaidi atakapoanza. Ningependa kuwafahamisheni tu kwamba kuna ihtilafu kidogo baina yangu mimi, ni kosa langu kwa kweli, sikufahamu message ambayo kwamba shekhe alikuwa akiniagizia hapo kabla. Kwa hiyo ningependa kumkaribisha shekhe ili darasa insha Allah ambayo ndio sabuni ya mioyo yetu ya naam. Karibu Sheikh.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala khairi khalqillahi sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Yaqulu Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyotujalia tukawa hai wazima wa afya, na rehma na amani ziwe juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake na yote ambao wenye kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa Ningependa kufahamisha labda katika kalima cha ndugu yangu Sheikh mwenzangu Sheikh Omar, kama vile ambavyo alivyokuwa ameelezea, imekuja kidogo su tafahum, kutofahamiana kile ambacho nilichokuwa nimekusudia na kile ambacho alichokuwa amekitangaza. Lakini pia hivyo hivyo sitotoka nje katika mada ambaye aliyokuwa ameitangaza na kile nilichokikusudia mimi, basi tutakizungumza wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Basi leo tutaendelea na inwani ile ile ambayo iliyokuwa imetangazwa, nayo itakuwa ni darsa ya tatu yenye mlolongo mmoja ama yenye inwani moja ambayo ni birrul walidain, Kuwatendea wema wazazi wawili. Insha Allah nitajaribu kubaki hapo hapo kwa leo, Mwenyezi Mungu akipenda, nayo itakuwa ni hiyo hiyo darsa ambayo mlikuwa mmetangaziwa. Nikirudi katika maudhui yangu na madarsa yangu, ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza kiumbe cha binadamu. Kiumbe cha binadamu amekitukuza kwa utukuzo wa hali ya juu kabisa, na amemtukuza binadamu juu ya viumbe vingi kabisa, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza, walaqad karramna bani adam wafaddalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdila, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza ama amekitukuza kiumbe cha binadamu juu ya viumbe vingi kabisa ambavyo alivyokuwa ameviumba. Hapa tukizungumzia ni mwanadamu kwa ujumla. Wanavyoni wanazungumza katika munasaba wa aya hii, wanasema kiumbe cha binadamu ukiangalia kwa upande wa malaika, kwanza binadamu amekuwa ni mtu ambao aliyokuwa si maasum, si mtu ambaye aliyolindwa kwamba kutofanya mabaya, ya kwamba amezuiliwa tu na akapatiwa kontroli yeye mwenyewe aweze kuongoza moyo wake, kuuzuia kwa kile kilichokuwa kibaya na kuutuma moyo wake kufanya kile kilichokuwa kizuri, lakini hakupata ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja kwamba kimelindwa hichi kiumbe kisiweze kufanya mabaya, ila wameambiwa hili ni baya liacheni, na hili ni zuri lifanyeni. Ama malaika wao wamezuiliwa, wamepata ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameumbwa, umbile lao ni ibada tu, hawana jambo lingine. Umbile lao ni ibada, ni kutenda ibada. Mwenyezi Mungu hakuwapatia ya kwamba nafsi yao ikawa kwamba ina matamanio mengine, wao kwenye ibada tu, kama vile alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wanavyoni wakasema hapa ndipo kikapatikana kiumbe hichi cha binadamu kikawa kina utukufu hata kuliko malaika, kwa sababu huyu ameumbwa na jambo ambalo ni kuikontrol yeye mwenyewe nafsi yake. Lakini ni kipindi gani utukufu huu utapatikana? Ni kipindi ambacho nafsi hii itashikamana na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile alivyozungumza, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora mliotumilizwa kwa watu. Ubora tumeupata lini? Wakati ambapo tutakaposimamia kile kilichokuwa kimetufanya sisi tuwe bora. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya.
Kwa hivyo tusipofanya hivyo ubora hatuna. Kwa hivyo binadamu huyu akawa yeye atakuwa ni bora kuliko hata malaika. Ni kipindi gani? Ni kipindi kile ambacho atakaposhikamana na kile ambacho alichokuwa amekiamrisha. Jambo lingine wanavioni ambao wanalizungumza katika viongozi wa malaika ni malaika Jibril, na katika utukufu katika viumbe vya Mwenyezi Mungu kwa upande wa binadamu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana shaka. Na wamekutana viumbe hivi viwili kwa msafara mmoja ambao unaojulikana Isra wal Mi'raj. Malaika huyu alipombeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kumpeleka katika sehemu ambapo alipokuwa ameamrishwa, alifika sehemu malaika Jibril akashindwa kupita, ya kwamba amri wao wanaishia hapo ni katika samaa ya sita, kama sikosei, baina sadisa wa sabia, katika sita ama ya saba, ya kwamba akasema malaika Jibril, sisi hatupiti hapa, mwisho wetu ni hapa. Kiumbe ambacho kilichokuwa ni binadamu, kilichokuwa na utukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakipatia uwezo kikaweza kupita sehemu ambapo malaika hawakuweza kufika. Wanavioni wanasema hapa pia ukapatikana kukaonyesha kwamba ishara ya kwamba ikawa kiumbe hiki ikawa cha binadamu kina utukufu hata kuliko malaika. Mwenyezi Mungu amekitukuza na kukifikisha sehemu ambapo malaika hata hawakuweza kufika. Bila kupoteza muda wangu na kutoka nje ya mada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe hivi vya binadamu ambapo alivyovifanya kuwa ni mtukufu kuliko viumbe vyote, katika hivi viumbe alitofautisha tena, havikuwa kiumbe cha binadamu chote kikawa ni kitakatifu, vikawa ndani yao wao wenyewe ni martaba tofauti tofauti, wamezidiana cheo ngazi kwa ngazi. Ikawa ya kwamba mitume ya Mwenyezi Mungu wao wakawa wamechukua kwamba ni level ya hali ya juu, wakafuatia ya kwamba waliokuwa ni masahaba wakachukua level ambao waliokuwa ya juu, wakafuatia mawalii wa Mwenyezi Mungu wakachukua level ambao ilikuwa juu, mpaka mwisho akawa mbora wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu ni yule ambao ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipozungumza la fadla baina al-arabi wal ajami illa bitaqwallah, hakuna utukufu kwa yule ambaye aliyekuwa Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, hakuna utukufu kati yao ila isipokuwa kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tunataka kuzungumzia mtukufu mmoja katika hao Mwenyezi Mungu aliyokuwa amewatukuza, nao ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu aliyotusababishia sisi tukaje katika dunia, ni baba na mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka alipoamrisha hawa watiini, hawa wasikilizeni, wafanyieni vile ambavyo wanavyotaka, kisha akamkaribisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu kiumbe cha binadamu alipoliambatanisha ibada jina lake yeye ama ibada yake yeye kwa taa ya wazazi wawili. Hapa ni kuonyesha kwamba hichi kiumbe kwamba ni kiumbe kitakatifu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokuwa amekitukuza juu yetu sisi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufanyia kwamba sisi taa yao wao ni ibada miongoni mwa ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akafanya taa yao ndio ikasababisha janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawekwa chini ya nyayo zao. Hii ni kuonyesha kwamba hichi kiumbe ni kiumbe kitakatifu, na kadiri ambavyo tutakapozungumza Na kadri ambapo tutakapojitahidi kufanya ihsani ambao waliotutendea wao, hatutoweza kuilipa ila isipokuwa tu tutakuwa tumetenda ihsani. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuamrisha sisi tuwalipe kile walichotutendea wazazi, kwa sababu akajua udhaifu wetu sisi, hatutoweza kuwalipa wale wazazi wetu. Akatuamrisha kwamba tuwafanyie ihsani. Ihsani ni wema. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayewatendea wema basi mlipeni, mkishindwa kumlipa muombeeni Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, mzazi kwanza ni mtu mkubwa. Nilisikia baadhi ya ndimi za watu, ulimi wa watu wakizungumza maneno ambayo nitasema labda hawana elimu nayo, ama ujinga uliwapelekea wazungumze maneno kama haya. Ni yapi? Ni mmoja pale ambapo alipokuwa amewazika wazazi wake wawili, amewazika wazazi wake wawili wamekufa na ameshawazika, anashukuru Mwenyezi Mungu. Ni kalima cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari uzito umeshamuondokea tayari, alhamdulillah, sasa mimi sahi niko free ama niko huru, ya kwamba hakuna aliyokuwa anaweza akaniamrisha hili ama lile ama akanikataza. Madaraka ni ya kwangu mimi, ya kwamba wazazi wameshakufa, wale ambao walikuwa wanamzuia usifanye hivi, usifanye vile, usifanye hivi, ilikuwa ni vipi kwake. Sasa leo ameshaweka kaburini, anashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa madaraka amekuwa kwake yeye, tayari anaweza akafanya kile ambacho alichokuwa anaweza kukifanya. Lakini ndugu yangu Muislamu, usisahau, unaweza ukawa mwema kwa mzazi wako akiwa yeye yuko hai, na unaweza ukawa asi kwa mzazi wako hali ya kuwa yeye yuko hai, na pia unaweza ukawa ni asi kwa mzazi wako hali ya kuwa yeye amekufa, na unaweza ukawa wewe ni mtiifu kwa mzazi wako hali ya kuwa yeye amekufa. Nadhani naeleweka wakati ninapozungumza haya maneno. Kwanza kabisa, kuna baadhi yetu kwamba ni wanyenyekevu na ni watiifu kwa wazazi wao. Kuna baadhi yetu ni wakosefu wa adabu juu ya wazazi wao. Wengine waliokuwa bahati yao ya kwamba wazazi wao bado wako hai, na wengineo wamekuwa wameendelea na ubaya huu na kuwasumbua mzazi na kutokuwa mema kwa mzazi mpaka mzazi amemweka katika kaburi, amekufa. Lakini kile ambacho ninachotaka kuzindua, ambacho ninachotaka nikumbushe, bado fursa tuko nayo ikiwa bado sisi hatujakufa. Fursa bado tuko nayo, bahati bado tuko nayo. Ikiwa wewe ulimkosea mzazi wako mpaka mzazi amekufa bila kuleta msamaha, na mzazi amekufa kwa hilo, ama bado unaendelea kumkosea mzazi, mzazi yuko hai na wewe bado unaendelea kumkosea, bado maadamu wewe uko hai, uko na bahati kubwa kabisa. Ama bahati yako itaisha wakati ambapo wewe utakapofariki. Mlango wa tauba uko wazi, mlango wa tauba uko wazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza, innahu yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Aliposema kulli ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie ummati wako, waambie waja wangu wale ambao waliozivukia mipaka nafsi zao kwa maovu, maovu kupita mipaka, wasikate tamaa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu, wasifikiria kwamba Mwenyezi Mungu hasamehi, wasidhani ya kwamba Mwenyezi Mungu husamehe baadhi ya madhambi fulani na madhambi fulani ya kwamba yeye hayasamehi. La, innahu yaghfiru dhunuba jamia, husamehe madhambi yote Mwenyezi Mungu wakati utakapokuja na moyo ambao uliokuwa msafi na moyo uliokuwa na utiifu na tauba ambayo iliyokuwa ya kweli, Allah husamehe. Innahu huwa al-ghafurur rahim. Kwa hivyo fursa bado tuko nayo, fursa tuko nayo. Ikiwa wazazi wetu wamekufa hali ya kuwa sisi tumewakosea na sisi bado tuko hai, fursa tuko nayo. Wakiwa wako hai bado fursa tuko nayo, maadamu sisi hatujakufa. Lakini pindi tutakapokufa na dhambi kama hili, basi hapo ndipo ambapo bahati yetu imekuwa iko mbaya. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewepesisha njia za kheri, kisha akazifanya nyepesi njia za kheri, hakuifanya ni nzito kheri, kuitafuta kheri. Yoyote ambaye aliyokuwa amefiwa na mzazi wake au wamekufa wazazi wake, basi ajue bado katika mema ama katika utiifu wa wazazi wake kuna vitu vimebakia. Yoyote atakayefiwa na mzazi wake ama akafiwa na wazazi wake, basi ajue katika heri bado zimebakia, katika utiifu ama wema kumtendea mzazi wake ama wazazi wake bado umebakia. Kumtendea wema mzazi ama kuwa mtiifu mzazi si kutokuwa mzazi kuwa hai tu. Utakuwa mtiifu mzazi wako akiwa hai ni jambo zuri linalopatikana na ni fursa unayopatikana ufaidike nayo. Kadhalika vile vile atakapokufa mzazi bado wema ambao unatakikana uje nao hata baada ya kuwa yeye ameshakufa mzazi ama wameshakufa, bado bahati uko nayo. Katika hadithi ya Malik ibn Rabi'a as-Sa'di radiyallahu anhu anasema, bainama ana jalisun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa mimi nimekaa mbele ya mtume ama kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa mimi nimekaa kwa mtume Muhammad sallam, idjaahu rajulun min al-ansar, punde tu akajitokezea bwana mmoja katika maansar, akasema, ni ahli al-Madina huyu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hal baqiya alayya min birri abawayya shay'un, je, kuna wema wowote ambao mimi umenibakilia Kuwatendea wazazi wangu? Baada mautihima aburruhuma bi, baada ya kufa kwa wazazi wangu. Wazazi wangu baada ya kufa kwao, je, kuna wema wa aina yoyote ambao mimi umenibakilia niwatendee wao baada kwao? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia naam, qisalul arba, mambo manne ndiyo ambayo yaliyokuwa amekubakilia uweze kuwatendea wazazi wako. As-salatu alaihima, waombea dua, wal istighfaru lahuma, na kuombea msamaha, wa infaqu ahdihima, na kutoa, wa infaqu ahdihima, na kutimiza ahadi zao ambazo walizokuwa wamezichukua wao, ahadi ambazo wamezichukua kwa watu. Wa ikramu sadiqihima, na kuwatukuza marafiki wa wazazi wako. Wasilatu rahim, na kuunganisha ukoo, allati la rahima laka illa min qibalihima, ambao haukuwa na ukoo ila kwa upande wao wao. Sababu mwanadamu huwa na ukoo miwili, ukoo wa baba na ukoo wa mama, na koo hizi miwili yote ni ukoo wako wewe, ambao wao koo hizi mbili ndizo zilizokusababisha wewe uweze kuja katika duniani. Kwa hivyo kadhalika uweze kuunganisha ukoo ambao hao ni wakina baba wadogo, hao ni wakina shangazi, ndugu za baba yako, na wakina mama wadogo hawa na ndugu wa mama yako hawa, ambapo wewe haukuwa na ukoo ila isipokuwa katika pande hizo mbili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyu bwana, fa huwa alladhi baqiya alayka min birrihima ba'da mautihima, huu ndio wema ambao uliokubakilia baada ya kuwa wazazi wako wamekufa. Huu ndio wema ambao uliokuwa umekubakilia. Na haya ni mambo ambayo wengi kati yetu tunateleza. Baba yako mdogo ni baba yako kwa sababu ni ndugu ya baba yako. Shangazi yako ni ndugu ya baba yako. Mama yako mdogo ni ndugu wa mama yako. Ni nafasi ya mama. Ndipo pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, al-khalatu bimanzilati al-um, mama mdogo ni nafasi ya mama, ama ni sawasawa na mama. Yeye yuko katika cheo cha mama, bado ni mama yako. Kwa hivyo fasilatun idha ma zalat qa'imatun baina alwalad wa abawayhi, ufungamano bado uko kati ya mtoto na wazazi wake, hata kama wao watakuwa wamekufa. Yatlubu rahma wal maghfira, uwaombee wazazi wako rahma za Mwenyezi Mungu na uwaombee msamaha wa Mwenyezi Mungu na kutimiza ahadi ambazo walizokuwa wamezichukua, ahadi walizochukua, na uweze kuwakirimu marafiki wa wazazi wako, mama yako rafiki yake ama baba yako rafiki yake, na uweze kuunganisha ukoo wa baba yako na mama yako. Fayunalu bidhalika ridha Allahi wa ridahuma, na kwa hivyo ndivyo utakavyopata radhi za wazazi wako, radhi za Mwenyezi Mungu na radhi za wazazi wako baada ya kufa. Sasa hapa ulama wanasema kuna kitu ambacho kinachoitwa mafhumu al-mukhalafa, lile jambo lililozungumza kinyume chake, ya kwamba unaweza ukawa mwema kwa mzazi wako hali ya kuwa yeye yuko hai. Unaweza ukawa mwema kwa mzazi wako hali ya kuwa yeye amekufa. Kadhalika kinyume chake, unaweza ukawa mwovu hali ya kuwa mzazi wako yuko hai, na unaweza ukawa wewe ni mwovu kwa mzazi wako hali ya kuwa yeye amekufa. Kwa kutopenda haya mambo manne ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoagizia ama aliyosema ya kwamba yamebakia haya mambo kuwatendea wazazi baada ya kuwa wao wamekufa. Na huyu ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, anatutolea mfano kwa mtoto mwema kwa mzazi wake baada ya kuwa mzazi amekufa. Abdullah ibn Umar huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab, kiongozi ambao wa pili wa waumini. Inna Abdullah ibn Umar laqiya rajulun bitariqat Makkah. Abdullah ibn Umar amekutana na bwana mmoja. Anasemekana huyu ni mbedui, ni watu ambao wa mashambani huko. Amekutana naye katika njia ya Maka. Fasallama Abdullah, Abdullahi akamsalimia. Wa hamalahu ala himari, na akambeba katika kipando chake ambaye alikuwa ni punda wake, ambao Abdullahi alikuwa ndicho kipando chake. Kisha wa a'tahu amama kanat ala ra'sihi, akamvulia kilemba chake. Abdullahi huyu anavua kilemba baada ya kumpakiza kwenye kipando chake, kisha anavua amama yake kilemba na kumvisha huyu ambaye aliyekuwa mbedui huyu. Qala Ibn Dinar, Ibn Dinar asema faqulna lahu aslahaka Allah, Mwenyezi Mungu akufanye wema. Innahum a'rabiyun, hawa ni watu wa mabedui wa mashambani. Wa innahum yardawna biyasir, wanaridhika kwa kitu kidogo sana. Watu wa shambani ukimpatia kitu kidogo basi huridhika. Ni tofauti na watu wa mjini, anataka kwamba jambo kubwa umfanyie ndiyo aridhike, lakini watu wa mashambani hata ukimfanyia kitu kidogo basi yeye huridhika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akufanye kwamba mwema, hakika umefanya jambo zuri. Hawa ni mabedui na huridhia kwa jambo dogo sana. Anamaanisha kwamba amama hiyo ambayo ulimpatia na usafiri ambao ulikuwa umempatia huyu bwana umemridhisha kweli kweli. Faqala Abdullah, Abdullah anasema nini sasa? Abdullah anasema inna aba hadha, babake huyu bwana huyu, kana wudda Umar ibn al-Khattab, alikuwa ni kipenzi cha Umar ibn al-Khattab ambaye alikuwa ni baba yangu. Sio kwamba huyu bwana ni rafiki wa baba yangu ama alikuwa rafiki wa baba yangu, lakini huyu bwana anaomfanyia ihsani hii baba yake alikuwa ni rafiki wa baba yangu. Je, sisi tumefikia hatua kama hii kuweza kuwatukuza mtoto wa rafiki wa baba yako ama mtoto wa rafiki wa mama yako? Huyu yuko mbali. Je, hata tumefikia kumtukuza rafiki wa baba yako? Kwa sababu mkuonyesha ni kitu ambacho mzazi wako alikuwa amekipenda, hapana budi na wewe uweze kufanya nini? Ukipenda kile kitu, kwa sababu ndiyo kumridhisha mzazi wako ambaye aliyekuwa yuko hai ama aliyekuwa yuko kaburini. Na kwa sababu hiyo ndiyo utapata nini? Utapata ridhaa za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumridhisha mzazi wako, na utapata ridhaa ya mzazi wako akiwa yuko hai ama akiwa amekufa. Anasema Abdullah ibn Umar, anaendelea, wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, na mimi Ibn Umar nimesikia kwamba mtume akisema, inna min abarri albirri, hakika wema katika wema, silatu rajuli, ni kuunganisha mtu ahli wudda abihi, marafiki wa baba yake, baada an yuwalliya, baada ya kuwa wazazi kukosekana. Huyu bwana anatenda wema kwa sababu ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, Mtume amesema. Zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, ina haja kubwa kabisa sisi ya kumtii Mtume wa Mwenyezi Mungu na kuweza kutekeleza kile ambacho alichokuwa amekifanya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajaribu kutuwekea maneno ya Mwenyezi Mungu wazi, kuyapanua ili tuweze kuyafahamu. Ihsani ni jambo gani? Mwenyezi Mungu alisema wafanyieni wazazi ihsani. Je, ihsani ni nini?
Kama vile ambavyo walivyokuwa ilipoteremka aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Mwenyezi Mungu na malaika yake humsalia mtume, na nyinyi mlioamini msalieni mtume. Hawakujua watamsalia vipi mtume, watafanya nini. Qalu ya Rasulullah qad alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka, tumejua namna ya kukusalimia. Alipotuamrisha Mwenyezi Mungu msalimieni, tumejua namna ya kukusalimia, lakini hatujui tutakusalia namna gani. Bwana Mtume alinyamaza kwa sababu kawaida yake, wama yantiqu anil hawa, haongei kwa mapenzi yake yeye, in huwa illa wahyun yuha. Baada ya kunyamaza kidogo kupata majibu namna vile ambavyo wanavyotakikana wamsalie, akawafundisha ni namna gani watakavyomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakadha kwa kila Muislamu leo anaosali ama anaomba dua, ni wajibu kwake yeye kabla ya wakati anapoomba dua amsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu yoyote wakati ambapo anaposali amsalie Mtume sallam, kama hakumsalia Mtume sala yake hakuna. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza kututafsiria kalima cha ihsan ni namna gani mzazi anaweza kufanywa ihsan. Kiumbe hichi Mwenyezi Mungu ambacho alichokuwa amekitukuza, sisi tutakitukuza namna gani? Utukufu huu aliopewa sasa sisi tunaweza tukamweka ni kiwango gani ambapo mpaka ufikie utukufu ambao Mwenyezi Mungu aliyosema ufanyeni. Ndugu zangu Waislamu, hakika katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anatuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanadamu atakapokuwa amefariki, kufariki yani kuacha uhai huu wa dunia, basi kuna mambo matatu ambayo yalikuwa ama mambo yake yote hukatika ila sio mambo matatu. Anasema Bwana Mtume sallam, idha mata al-insan, katika riwaya nyingine idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathatu ashya, na katika riwaya nyingine anasema illa min thalath. Mwana Adam atakapokuwa amekufa, basi matendo yake yote hukatika. Kama alikuwa na swala, swala imeisha, hakuna swala baada ya siku hiyo. Kama ilikuwa ni saumu, saumu imeisha. Chochote alichokuwa anakitenda mwanadamu katika ibada Mwenyezi Mungu ambazo alizokuwa ameajibisha juu yake zitakuwa zinakatika, ila isipokuwa mambo matatu: illa min sadaqatin jariya, sadaka ambayo yenye kutembea isiyokatika. Wanavyoni wanatafsiri katika kalima cha sadaqatul jariya kwa kutupatia mfano ya kwamba misikiti, madaris, kufundisha watu ilmu ya dini, kuweza kuchimba visima, kutengeneza manfaa barabara za umma. Haya katika mambo ambayo kununua vitabu, kuvipeleka katika msikiti, jambo ambalo mradi ni jambo ambalo linaokuwa linaotumika, liliokuwa manufaa yake ni manufaa ya muda mrefu. Wanasema Mtume sallam, binadamu atakapokuwa amefariki katika kufa, mambo matatu hukatika, illa min sadaqatin jar, illa min thalathati ashya, mambo matatu ndio hubakia, illa min sadaqatin jariya, sadaqatul jariya au ilmun yuntafa'u bih, ama elimu ambayo yenye kuwa yenye kunufaikiwa, au waladin salihin yad'u lahu, ama mtoto mwema mwenye kumwombea. Kwa hivyo kusudio letu sisi huyu ni waladun salih, mtoto mwema huyu mwenye kuombea wazazi wake baada ya kuwa wao wamefariki, ili awatendee wema. Kwa hivyo binadamu wakati anapokuwa amefariki, mtoto huyu ambao uliokuwa wewe ni mwema, ambao aliyokuacha mzazi, unaweza kwamba ukawa wewe ukamfanyia wema na wema wako ukamfikia mzazi wako hali ya kuwa yeye yuko kaburini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamwinua mtu Muislamu darajat, vyeo fil jannati bisababi al-istighfar waladhihi ama waladihi. Mwenyezi Mungu anaweza akamwinua Muislamu ama mzazi akamwinua daraja, vyeo katika pepo kwa sababu ya msamaha wa mtoto wake ambaye anamuombea huku duniani. Kwa hivyo ndugu yangu, nakuhusia na nikijihusia nafsi yangu, tuwe wema kwa wazazi, wawe wamekuwa hai ama wamekuwa wamekufa. Na hakikisha ikiwa wewe ni baba ama ni mama, pia ikiwa wewe ni baba ama mama, hakikisha mapando yako ambayo unayoyapanda, kile kitu ambacho unachokilima sasa unataka ukipande alafu uje ukile baadaye, hakikisha umekihitimisha wakati ambapo unapokipanda. Namaanisha watoto wetu walee katika malezi ya dini, wafundishe dini, tuwajulishe Mola wao ni nani. Hapo ndipo ambapo atajua haki yako wewe na haki ya Mola wake, na hautohasarika wewe baada ya kuwa kufa kwako. Ni baada ya kukipanda upande kitu kizuri ili kije kiwe ni kizuri wakati ambacho kinapotoka. Lakini kama utaacha mtoto na akawa anarandaranda, usimjulishe Mungu wake ni upi, basi kesho hata kama utakapokuwa umefariki, yeye atakuwa ni mwenye kushukuru Mungu kwa sababu ulikuwa unamsumbua na kumzimia na matamanio yake. Sasa huyu hata kusaidia lolote, hata kama wakati utakapokuwa uko hai ama ukiwa umekufa. Na shuruti za kukubaliwa dua ama mzazi kupandishwa cheo katika pepo na msamaha wa mtoto huyu kuomba kukubaliwa ni bishartin an yakuna salihan, awe ni mtoto wema. Sio kwa kila mtoto hukubaliwa dua yake, la, sio kwa kila mtoto hukubaliwa dua yake ili imfikie mzazi wake kule kaburini. Anaokubaliwa ni mtoto mwema. Bwana Mtume Muhammad sallam anasema au waladun salih, hakusema au waladun yad'u lahu, ama mtoto mwenye kumwombea. Hapana, Bwana Mtume alisema waqayyada bi salihin, akafungamanisha mtoto awe ni mwema. Au waladun salihin yad'u lahu, mtoto mwema ambaye uliomzaa awe anamwombea mzazi wake, basi Mwenyezi Mungu hukubali maombi ya huyu mtoto mwema na kumwinua yule mzazi ambaye aliyekuwa ndani ya kaburi ama aliyokuwa akhera kutokana na shida ambazo alizokuwa nazo. Wanavioni wanazungumza miongoni mwa asbabu inqita'u adhabu al-qabri, sababu mojawapo ambayo inaosababisha adhabu ya kabri mtu iweze kukatika ama kupunguka, istighfaru alwaladu, msamaha wa mtoto ambaye aliyokuwa ameachwa huko duniani, basi akawa anaomba, ana communication mzuri na Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapeleka maombi ya huyu mtoto kule kaburini, na adhabu kuanza kupungua, hatimaye kuisha kabisa, madhambi kufutiwa na kupelekwa peponi, na peponi akawa anapandishwa vyeo kwa sababu alikufa na madhambi, lakini madhambi yake yamesamehewa kutokana na mtoto ambaye aliyekuwa anaomba huko duniani. Kwa hivyo ni juu yetu sisi wazazi kuwafundisha watoto Mola wao, ili watoto wawe wema, wajue haki zetu sisi wazazi na wajue haki za Mola wao.
Ili kesho wakati ambapo tutakapofika huko kaburini, basi ziwe dua zao zinafanya nini? Zinatufikia. Waarabu wanasema auladuna akbaduna tamshi ala al-ard, watoto wetu ni maini yetu ambayo yanaotembea kwenye ardhi. Ni kwa sababu gani yasikubaliwe maombi ya kila mtu? Yasikubaliwe maombi ya mtu na ndugu yake, yasikubaliwe maombi ya mtu na familia yake? Hayakukubaliwa. Maombi yaliyosema hapa ni maombi ya mtu mtoto ambaye aliyekuwa amemzaa, si maombi ya mtu mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye wema kwa wazazi wetu na awajalie kwa wazazi wetu kwamba atujalie kwamba sisi watoto wetu wakawa ni wema kwetu.
Amin.
Kwa hivyo ndugu yangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna ar-rajula la turfa darajatuhu fil janna, mtu atainuliwa cheo katika pepo, atainuliwa cheo katika pepo. Fayaqulu, atasema anna li hadha, Mwenyezi Mungu, mimi hiki cheo nimekipata wapi? Nimekufa aliyakuwa mimi niko na mzigo wa madhambi, kwanza kaburini nilikuwa na adhabu, sasa tena naona kwamba nimepatiwa kwamba daraja hali ya kwa juu, imetokelea wapi haya? Fayuqalu biistighfari walidika, istighfari waladika lak, haya daraja hii umeipata kwa sababu ya msamaha ya mtoto wako ambao kukuombea wewe. Je, hutokuwa mwema wewe baada ya mzazi wako kufa? Utakuwa mwema. Walaysa birru alwalidaini maksuran ba'da mautihima ala du'a lahuma hasb, haikuwa kuwa mwema kwa mzazi baada ya kufa kwao kwa kuombea tu, kuwa wema kwao kwa kuwaombea peke yake na kuwatolea sadaka peke yake, la, haikuwa ni hiyo tu. Usifahamu hivyo ya kwamba ni kuombea msamaha Mwenyezi Mungu asamehe wazazi wangu, ama kuunganisha ukoo ambao uliokuwa umeambiwa, ama kuwaunganisha masahibu zake ama marafiki zake. Sio huyo tu, bado kuna wema wa aina nyingi ambao unaweza ukamfanyia na ukawa ni mtoto mwema baada ya kuwa mzazi wako yeye amefariki. Fa idha alima ahaduna, atakapojua mmoja wetu, ala walidayhi ahadihima dainan, kwamba juu ya wazazi wake ama mzazi wake mmoja wapo ama wawili wao alikuwa na deni min siyami, deni la saumu, faqada'uhu anha, ni kulilipa hilo deni. Ikiwa utakapojua ya kwamba mzazi wako alikuwa anadaiwa deni ya saumu Ramadhani, ama saumu hiyo hiyo ni saumu ya Ramadhani, ama saumu hiyo hiyo ni saumu ya nudhur, ya nadhiri, yabidi ufanye nini? Uilipe, hata kama yeye hakutoa maagizo kulipiwa. Na huu kutenda hivyo basi ni kuwa mwema kwa mzazi wako, kwa sababu umemuondolea mzigo ambao uliokuwa uko juu yake. Je, sura hii itakuja namna gani? Ama picha hii itakuja namna gani? Deni, naam, anadaiwa deni ya pesa, nimeenda nimelipa. Deni la saumu, deni ya nadhiri, imekuja namna gani? Naam, mzazi wako alitia nadhiri na kumshurutisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu utakaponifanyia jambo fulani. Wengi ambao nimewasikia wakati walipokuwa katika makambini kule, walitia nadhiri ya kwamba Mwenyezi Mungu atawaleta Amerika, ya kwamba wengine watajenga misikiti. Alhamdulillah, hiyo naona nimelisikia katika darasa. Wengine walichukua ahadi kama hizo, wengine walichukua ahadi ya kwamba wakusaidia maskini, wengine walisaidia ahadi ya kujenga madrasa, kutoa mishahara ya walimu wa madrasa, wengine walitoa ahadi ya kwamba wao watafanya nini, watafunga saumu siku kadhaa.
Sasa sura ya kwanza ya nadhiri ni hii. Mzazi wako alitia nadhiri Mwenyezi Mungu akimpeleka Amerika. Tuchukulie mfano mdogo tu, mifano ni mingi. Kisha alipokuja Amerika, mzazi baada mwezi mmoja ama miaka mmoja, nitafunga kesho, nitafunga kesho kutwa, nitafunga mwaka ujao, akafa. Mwenyezi Mungu alimtimizia ahadi yake ama hakumtimizia? Alimtimizia. Je, mzazi wako aliitimiza ahadi? Hakuitimiza. Ni deni si deni? Je, kama kungelikuwa kuna mtu anamdai mzazi wako deni na akaja akasema kwamba haya maiti mimi ninayadai, yangelikuwa na haki kulipwa huyo mtu? Naam, angelikuwa na haki kulipa. Je, Mola ambaye alichukuliwa ahadi ana haki kulipwa? Mwenyezi Mungu ana haki kuliko mtu yoyote kulipwa kile ambacho alichukua maahadiwa. Na hii ni juu yako wewe mtoto ambaye ulikuwa mwema, umtendee mzazi wako kwa kumuondolea mas'uli ambaye alikuwa nayo. Deni ya saumu Ramadhani sura yake ni hii, ama picha yake ni hii. Mzazi wako alikuwa anafunga Ramadhani, amekuwa mgonjwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndiyo Mwenyezi Mungu alitoa ruhusa mtu akiwa mgonjwa basi afunge atakapopona. Man kana minkum mariban au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, nafunge katika masiku yajayo. Aliyekuwa msafiri ama aliyekuwa mgonjwa afunge masiku ambayo yanayokuja. Naam. Sasa kwenye mwezi wa Ramadhani ambao somo ilikuwa inamdai afunge, mzazi akawa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa baada ya siku 10 ama siku 20, ala sabili almithal, mfano baba ama mama akawa mzima, ikiwa Ramadhani imebakia siku 5 ama siku 6 ama siku 2, amekuwa mzima na afya, akafunga, kukabakia sasa masiku 24 ambaye anaodaiwa. Baba akawa na afya mwaka mzima, kesho nitalipa, kesho kutwa nitalipa, siku fulani nitalipa. Ukamjia ugonjwa mwingine, baba akagonjeka akafa moja kwa moja, ama amekufa kwa amri Allah, amekufa. Je, masiku 22 yale yaliyokuwa kwenye Ramadhani ni deni baba yako anadaiwa ama mama yako anadaiwa? Kwa sababu alikuwa mgonjwa. Angelikuwa mgonjwa na kwa ugonjwa wake hivyo hivyo ameanza mwezi wa Ramadhani na akafa moja kwa moja bila kupona, ilikuwa hadaiwi kitu, kwa sababu amekuwa mgonjwa na uzito aliondolewa na asipone akafa moja kwa moja, huyu hahitaji kulipiwa. Lakini aliyokuwa mgonjwa na baada ya Ramadhani kuisha, ama Ramadhani imebaki masiku fulani, ama Ramadhani imeisha baada mwezi mmoja baada ya Ramadhani kuisha, mzee ama mama akawa ana afya na baada yake akawa na afya miezi 6 miezi 7 ijayo, kisha asilipe, kwa sababu miezi 7 una uwezo wa kulipa mwezi mmoja. Kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, imekuja ajali akafariki, ni deni lile ambaye anaodaiwa, kwa sababu ameambiwa atakapopona, utakapopona uilipe, utakapofika safarini kwako uilipe, hakuilipa. Kwa hivyo hiyo ni sura ambayo kumlipia deni mzazi wako katika nadhiri ama katika saumu ambaye aliyokuwa anadaiwa, basi ni kuwa mwema kwa mzazi baada ya kufa kwake. Wa idh lam yahujja hajja anhuma, ikiwa hawakuwahi kuhiji basi uende ukahiji, ukawahijie wao. Ikiwa hawakuwahi kuhiji wakafa kwa hali kama hiyo, basi Mwenyezi Mungu akakupatia uwezo uende ukahiji kwa sababu yao. Wa illa yusiya bidhalika, hata kama hawajakuagiza juu ya hiyo. Unaona wakati unatembea na masaa yenu na kwetu takriban naona tofauti na saa 3 ya usiku na kiasi kama hivyo. Inshallah ningependa inshallah niweze kumalizia hadithi hii ya mwisho, alafu kuifungia hii mada hapo mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapopenda kwa mara nyingine tena tuweje kuimalizia pale ambapo palipokuwa pamebakia. وعن بريدة رضي الله عنهما قال: Bainama ana jalisun inda Rasul sallam idh atathu imra'atun. Buraida anasema hali ya kuwa mimi nimekaa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amejiliwa na mwanamke mmoja. Faqultu, faqalat, akasema huyu mwanamke, inni tasaddaqtu ala ummi bijariyati, mimi nimetoa sadaka kumtolea mama yangu mtumwa wangu huu, wa innaha matat, kwa sababu mama yangu mimi amekufa. Faqala wajaba ajruk, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba thawabu zako zimefanya nini, zimewajibika na zimemfikia huyo ambaye aliyokuwa umemkusudia. Waraddaha alaika almirathu, na hii ni mirathi sasa, ni mirathi ambayo inarithiwa, tumekurudisha wewe, kwa sababu madamu ulimtoa kwa ajili ya mama yako na mama yako amefariki, sasa yabidi urudishiwe wewe mwenyewe. Na hapo ndipo ambapo nitakapomalizia darsa yangu mpaka kwa wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Inshallah, ikiwa kuna sehemu ambapo nitakuwa sikufahamika inshallah, na muda ikiwa unaruhusu kwa viongozi ambao waliokuwa huko nitasema inshallah, tafadhal. Na ikiwa muda hauturuhusu inshallah huko, kama hakuna maswali tutakomea hapo biidhnillah.
Naam, jazakumullahu khairan. Nashukuru Sheikh kwa darasa hili muhimu sana kabisa katika wengi wetu. Na kwa kweli umetoa mifano mizuri sana na kuonesha kwamba ni mahala gani au mahala gani ambapo kwamba mzazi yuko katika Uislamu, yani ubora wa wazazi katika Uislamu. Kwa tunashukuru sana kwa nasaha mbalimbali ambazo umezitoa katika darasa lako hii jioni hii. Ndugu zangu Waislamu, kama mlivyomsikia Sheikh ni kwamba kama una yote ambaye ana swali insha Allah anaweza akatumia namba zetu za kawaida za maswali au anaweza akatuma message tukamsomea swali lake ili Sheikh apate kuuliza kupata kujibu swali hilo. Naam, Sheikh, ni kwamba nipata swali limoja kutoka kwa ndugu yetu ambaye anapatikana maeneo ya Kanada. Anasema, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, tunashukuru sana kwa waadhi wako ambao umetoa siku hii ya leo. Nilikuwa napenda kujua namna gani anasema wazazi wetu ambao wengi wetu tuko nao kwa Afrika, sisi tunaishi huku Kanada, Marekani, wenyewe kwa mbali na sisi, matumizi ya nyumbani ya kula na mambo mengine huwa tunatuma kila mwezi na ila ana tatizo ndani yake, lakini kuna maswali mengine ambayo kwamba pengine angependa kutaka kujua kwa mtu ambaye yuko huku na mzazi yuko mahala kwingine huko Afrika, afanyeje ili labda amridhishe mzazi wake, amtendee wema kiasi gani, au atumie nini njia gani ambayo anaweza kumridhisha mzazi wake? Nafikiri swali lake hilo.
Naam, shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza, kama vile ambavyo tulivyokuwa tumezungumza, mzazi ni mtu ambaye anaweza akalipwa kwa bidii ya aina yoyote ambayo utakayoitenda. Ikiwa ya kwamba umehakikisha kwamba mzazi wako ya kwamba malazi yake ni mazuri, analala sehemu nzuri, umejua afya ya mzazi wako kwa kadri ambayo ya uwezo wako, na hilo ni miongoni mwa mambo ambayo muhimu. Basi kwa kuzidi kufanya jambo zuri zaidi, ambapo kwa kumweka mzazi pia vile vile ni kumkaribisha kwa Mwenyezi Mungu, umjue mzazi iko hali gani. Ikiwa ni mtu ambaye anamjua Mungu, falillahi alhamdu. Ikiwa hamjui Mungu, basi baada ya matumizi umejenga dunia yake, jaribu kuweza kuijenga akhira yake, kama vile ulivyompendelea dunia awe maisha yake ni mazuri, basi fanya bidii uweze kuyaweka maisha ambayo ya hapo kesho ambayo ni bora kuliko haya ya dunia, kuweza kuyaweka vizuri. Kama utakuwa na uwezo ya kwamba kwa kumletea mwalimu kuweza kumfundisha dini, kwa sababu wengi katika wazazi tuseme ya kwamba dini hawaifahamu, hususan sijui pande hizi za nchi nyingine, lakini katika ahali zetu ambapo mimi ninapojua, kama vile nilikwambia kwamba mimi ni jamii ninatoka katika Somali Bantu, nakumbuka ya kwamba mwanamke alikuwa hana umuhimu wa kusoma kwa sababu ni mtu ambao anaishia katika jiko wala hahitajiki msikitini. Kwa hivyo kuanzia udogoni mpaka yeye atazeeka, basi hajui chochote katika masuala ya dini, labda asikie tu katika muhadhara hivyo, lakini hana taalima yoyote ambayo anaopatiwa kuhusu dini. Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kujua zaidi. Ningesema ya kwamba ikiwa kwamba mzazi wako unamjua kwamba hali yake ya elimu ambayo iko nyuma ama iko ndogo, basi kuweza kama nguvu zitawezekana umtafutie mwalimu aweze kumfahamisha vizuri, ama kama nguvu zitakuwa ndogo uweze kumnasihia kwamba aweze kuhudhuria katika madrasa ambazo zinazosoma katika habari za dini, aende kusoma na uweze kuongea naye vizuri, umbembeleze. Wengine wanasema ya kwamba mimi kwamba niko mtu mzima, ni elimu gani ambayo mimi nitakayosoma kwa umri huu ambao mimi niko nao? La, hata kama ni mzee. Wakina Abubakar Siddiq wakati ambapo wanampokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu wazima kabisa, walikuwa ni watu wazima. Riwaya zinasema baina 70, katika miaka umri wake miaka 70 walikuwa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallam. Ilipatikana mzee ya kwamba alikuwa umri kati ya miaka 80 na kuenda katika darsa ambazo za dini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumfahamisha dini, kumfahamishe kama hivyo. Nitasema pia hayo ni katika mema ambayo yalikuwa yamebakia, kumwombea dua mzazi wako insha Allah kadri ya uwezo wako, na hayo ni miongoni mwa mema ambayo unaweza ukayafanya. Wallahu a'lam bisawab.
Barakallahu fik. Tunashukuru shekhe kwa kujibu swali hilo. Bila shaka muulizaji akiwa kuna lolote ambayo akufahamu atufahamishe inshallah. Naam, maswali inatoka kwa ndugu yetu Abdul Karim, maeneo ya North Dakota nafikiri. Karibu, laini yako iko wazi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, tunashukuru sana kwa darasa lako, kwa maneno mazuri ambayo umetupatia, tumefahamu kabisa na tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kheri, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kazi ambayo unayofanya.
Amin ya Rabb.
Swali langu ni hili shekhe, kama mtu ana wazazi wawili, mzazi mmoja akawa si Muislamu, je, mtoto huyu anaruhusiwa kumsaidia mzazi kama ipaswavyo au hapaswi kumsaidia, yani kwa sababu yeye sio Muislamu?
Ruhusa Sheikh Umar.
Naam, ndio mwisho wa swali.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mzazi kama si Muislamu, basi haki zake za uzazi hazijakuwa zimeanguka ama zinapotea kwa sababu ya kwamba yeye si Muislamu. Bado yeye ni mzazi vile vile tu. Katika haki zinazopatikana juu yako wewe mtoto, yabidi umfanyie mzazi wako vile vile kama vile ambavyo unavyomfanyia kwa yule mwingine ambaye aliyokuwa yeye ni Muislamu. Lakini jambo kubwa zaidi na ihsani kubwa zaidi katika wema ambayo unomfanyia mzazi wako, basi ikiwa yeye si Muislamu, fanya bidii vile ambavyo unaweza ukamwokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ni wema mkubwa zaidi kuliko wema wa aina yoyote ambao utakayemfanyia, kwa sababu maslaha unaomfanyia yatakuwa ni maslaha ya dunia, ambayo dunia iliyokuwa ni dhaifu na ni yenye kukatika, lakini akhera ni sehemu ambapo ni maisha ya milele ambayo yatakayobakia mtu kwa umri wake baada ya kufa kwake mpaka masha Allahu pale ambapo atakapopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nitasema ya kwamba ni kufanya bidii kwanza, ujue kwamba haki haijapotea, itakuwa imebaki pale pale, hata kama yeye si Muislamu bado yeye ni mzazi na haki unapatikana uitende. Na miongoni mwa haki kubwa ambazo unazohitajika uzitende ya kwamba umwite katika Uislamu, kama vile ambavyo alivyokuwa anatenda Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambaye mama yake alikuwa si Muislamu, lakini alikuwa akifanya bidii kumlingania mama yake na kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alainishe moyo wake aweze kuikubali haki. Basi kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupitia kuombea kwa watu ambao waliokuwa ni watakatifu pia. Yule mtu ambaye unamjua kwamba huyu mtu labda yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda ni mtu ambaye yeye ni mtu ambaye yuko na takwa kuliko wewe, Bwana niombee Mwenyezi Mungu, mimi niko na shida hii na hii na hii, Mwenyezi Mungu anifanyie mzazi wangu awe hivi, kama vile ambavyo alivyoenda Abu Huraira radhiallahu anhu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuomba alipoona hali imekuwa mbaya, niombee Mwenyezi Mungu ya kwamba mzazi wangu Mwenyezi Mungu amlainishe, amulete katika Uislamu. Leo mtume hatuko naye, kama angekuwepo mtume tungeenda kwake, lakini sasa tuende kwa wale watu ambao waliokuwa wako karibu na Mwenyezi Mungu kuliko sisi, kwa sababu yule aliyokuwa karibu na Mungu kuliko sisi ndiyo Mwenyezi Mungu humuitikia zaidi kuliko sisi tuliokuwa mbali. Basi tuwafate wale, jamani, nisaidieni na maombi yangu, niko na shida na hii na hii, Mwenyezi Mungu anifanyie mzazi wangu awe katika hali kama hii, na hiyo itakuwa ni ihsani kubwa utakuwa umemfanyia mzazi wako. Wallahu a'lam bisawab.
Na swala lingine Sheikh, kama mzazi ana watoto na mtoto mmoja akatoka katika dini ya Uislamu, je, mzazi anaruhusiwa kumkataa ule mtoto, kumsema kama ule si mtoto wangu? Katika dini inaruhusiwa mzazi kumkataa mtoto kuwa si mtoto wake kwa sababu ametoka katika dini ya Uislamu?
Naam, sio kwamba yeye amkatae, bali ni kumuonyesha ya kwamba yeye hakumkataa ila isipokuwa kwa sababu alimkataa baada ya kuwa huyu mzazi, mtoto huyu alipokuwa ametoka taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo alivyokukasirikia wewe na mimi nimekukasirikia, kwa hivyo wewe utakuwa si mwanangu madamu umefanya jambo kama hili. Tukirudi nyuma tukiangalia katika, tukifungua peji za Qur'ani, tukiangalia Nabiillahi Ibrahim Nabiillahi Ibrahim kwa baba yake ambaye aliyokuwa wanamuita Mzee Azara, aliyekuwa ni mchungaji wa masanamu ama mkubwa katika sehemu ambapo makafiri walizokuwa wanafanya nini, wanazitukuza. Nabii Ibrahim alifanya nini? Alimkana mtoto wake, alimkana baba yake baada ya kuwa baba alipokuwa yeye hakufanya nini, hakuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu. Mimi niko mbali na wewe. Nabiullahi Nuh alayhi salatu wa ala nabiyina afdalu salam alipodai ya kwamba mtoto wake alipopanda katika mlima wa Judi, alipokataa kufata msafara wa waumini ama msafara ambao uliokuwa wa Waislamu, basi akaanza kuomba Mungu kwamba amtetee mtoto wake, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kuonya Nuh usikuwe miongoni mwa wale ambao waliojahili, mtoto wako si katika watu wako. Kwa hivyo naona hakuna mtu ambaye aliyekuwa na uchungu kuliko mama, na inafaa katika Uislamu kumkatikia mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Inafaa kabisa umkatikie mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mama, tutasema hatua ambaye aliyokuwa ameifanya ni hatua ambaye iliyokuwa yuko mzuri kwa kumuonyesha huyu mtoto ya kwamba hili jambo mimi sikulipenda. Wallahu a'lam bisawab.
Naam. Barakallahu fik.
Shukran.
Shukran Abdul Karim kwa swali yako. Shukran Sheikh kwa maswali. Naam Sheikh, kuna swali ambayo imekuja kupitia message. Ndugu yetu anasema Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nauliza kama inajuzu kuwatolea sadaka wazee baada ya wao kufariki, na ikiwa bado wako wangali hai, sheria wakingaliki hai, sheria inaruhusu kuwatolea hiyo sadaka? Naam, mwisho wa swali.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali ya ndugu yangu huyo ni kama nimeifahamu ya kwamba ameuliza pande mbili, wakiwa wako hai wanafaa kutolewa sadaka na wakiwa wamekufa inafaa kutolewa sadaka. Sheikh wangu unaweza kunisaidia labda kama nimelifahamu hivi swali?
Naam, nafikiri swali ni hivyo kabisa, na mimi nimefahamu hivyo, nimelisoma hivyo kabisa. Naam.
Naam. Mzazi wako unaweza ukamtolea sadaka hali ya kuwa yeye yuko hai, na unaweza ukatoa sadaka ukamtolea sadaka hali ya kuwa yeye amefanya nini? Amefariki. Na wakati wote sadaka ni jambo ambalo ni mustahabu, wakati wowote uwezo ambapo unapokuruhusu basi unaweza ukafanya, wala halina masharti ya aina yoyote, ila isipokuwa wasia wangu ni mmoja. Wasia ni mmoja ambao sijui pande zenu nyinyi, lakini upande wangu mimi nikiangalia katika wandugu zangu, kuna sadaka ambao wanaifanya kama kile ambacho kinachoitwa birthday. Wazungu wanasema birthday ni sherehe ya mtu ambaye aliyokuwa amekufa. Kuna sherehe inawekwa aliyokuwa amezaliwa, kuna sherehe ya mtu ambaye aliyokuwa amekufa inofanywa, na hili ni jambo baya ambao halifai. Ni mtu kuweza kuweka, wanaita ni dua wenyewe sijui, ya kwamba kungoja tarehe na mwezi ambaye mzazi aliyokufa na kukutanisha watu waweze kula katika masiku hayo na siku hizo, na haifanyi wakati mwingine tena mpaka utakapozunguka mwaka mwingine tena, mwezi ule ule, tarehe ile ile. Hii itakuwa ni makosa. Ama kutoa sadaka, kumtolea mzazi sadaka, hususan akiwa kwamba yeye amekufa. Wakati wowote Mwenyezi Mungu anapokupatia uwezo uweze kuitoa bila kulenga mwezi na bila kulenga siku. Kama itakuwa kusudio lako la kulenga tarehe na mwezi ambayo mzazi amekufa, utakuwa umezua jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakukuamrisha, na itakuwa ni dhambi badala ya thawabu kuzipata. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, shukran. Barakallahu fik.
Nashukuru Shekhe kwa swali lako hilo, kwa majibu yako. Na bila shaka muulizaji ikiwa kama kuna lolote ambayo kwamba kubainikiwa vizuri inshallah anaweza kutufahamisha. Swali lingine ndugu yangu, shekhe wangu, anasema kwamba shekhe, umezungumza kuhusikana na nadhiri. Tunaweza ukatupa nadhiri, kutufahamisha nadhiri ni kitu gani angalau kwa ufupi, na mifano umeitoa, lakini nataka kujua ni nadhiri kitu ni nini katika Uislamu na ina madhara gani kama ukitekeleza.
Naam. Nadhiri ni sharti, ni shuruti ambao unaifunga wewe. Mfano ni kama neno ambao mimi nitalitamka, niko na shida, na sharti hii humwekea Mwenyezi Mungu. Ni kutia sharti, kumwekea sharti Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu, mimi niko mgonjwa, ukiniponyesha basi mimi nitafunga kwa ajili yako siku kadhaa, 5 ama 6. Mwenyezi Mungu, mimi niko na shida, ukiniondolea shida hii basi mimi nitatoa sadaka ya kichinjo, nitachinja kwa ajili yako wewe. Kwa hivyo nadhiri ni lugha ambayo inatumika katika lugha ya Kiarabu, kadhalika katika lugha ya Kiswahili. Lakini tukilegeza maana, ni sharti ama ni shuruti ambao humfungia wewe binadamu, wewe humfungia Mwenyezi Mungu, ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi. Ni jambo ambalo linafaa kisheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Suratul Mursalat, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, hutimiza shuruti zao ama ahadi zao walizomchukulia Mwenyezi Mungu, kuzitimiza ahadi zile ambazo walizomchukulia Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mungu walipomwambia ukitufanya hivi na sisi Mwenyezi Mungu tumekuchukulia ahadi, tutafanya hivi kwa sababu yako wewe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia linafaa kisheria, lakini si jambo zuri kumfunganisha Mwenyezi Mungu na shuruti kama namna hii. Ni jambo linafaa kisheria, lakini si zuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema an-nadhru la ya'ti bi khairin. Mtume anasema nadhiri haileti khairi ambayo Mwenyezi Mungu aliyokataza kuileta, haileti hiyo, lakini innama yustakhraju bihi al-bakhilu, anasema hutolewa kwenye mkono wa yule aliyokuwa bakhili, huchomolewa kitu, kwa sababu amefungamanisha Mwenyezi Mungu, ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi. Wanazungumza wanavioni, ni vyema ukiwa ya kwamba kile ulichokitilia nadhiri umekipata ama ukikipata, ni vizuri uweze kukitoa tu. Usije ukasema kwamba mimi nilifanya hivi bwana Mwenyezi Mungu hakunifanyia, kwa hivyo haina haja mimi nitoe. La, lakini ni vyema kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sadaka, kwamba ufanye jambo zuri kutokana uko na shida ukatoa sadaka. Ndipo Mtume sallam akasema dau mardakum bisadaqat, yatibuni magonjwa yenu kwa sadaka. Ni mtu ni mgonjwa, toa sadaka, karibishe kwa sadaka ile kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shida ambayo uko nayo, Mwenyezi Mungu atakuponyesha, kuliko ufungamanishe shuruti ya kwamba Mwenyezi Mungu ukinifanyia hivi nitakufanyia vile. Naona kama labda nitakuwa nimefahamika kwa kiasi hicho. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, shukran. Barakallahu fik. Bila shaka umefahamika. Nashukuru kwa majibu yako hayo inshallah. Basi ndugu zangu Waislamu, muda unarepa. Sasa muda huu ambao umebaki, tuombeni namba zetu hizi za kawaida, ili kama una swali tufungue laini yako na upate kuuliza swali lako kwa Sheikh. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, ndugu yetu anauliza ikiwa nitaweka nadhiri kisha baadaye nadhiri hiyo ikawa nzito kwangu kuitekeleza, hakuna tauba baadaye? Mwisho wa swali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mada yetu haikuwa ni nadhiri, lakini mada ilikuwa ni kuwatendea wema wazazi wawili, na kuzungumza katika masala ya nadhiri haya ni yule ambao aliuliza tu swali kuhusu habari ya nadhiri, tukaweza kufafanua zaidi, lakini insha Allah hakuna shida, kama nitakuwa nimeruhusiwa kulijibu nitaijibu insha Allah.
Naam Sheikh, karibu. Karibu.
Naam, nadhiri ambayo inaofaa kutekelezwa ni nadhiri ambayo ya haki ambayo inaofaa kisheria. Ama nadhiri ambayo isiyokuwa imefaa, isiyokuwa mubah, wanasema wanavioni haifai kutekelezwa. Ama nadhiri iliyokuwa iko ngumu na ni nadhiri ambayo ya madhambi, basi inafaa, wanasema inabadilika kwa nadhiri, inakuwa ni kama ni half, ni maapo. Kwa hivyo yatakuja ni kafara ambao utawajibika juu yako kuweza kuitenda. Ni sawa sawa kama mtu ambaye alikuwa amenadhiri ama ametia nadhiri kwa jambo ambalo la kuua, ya kwamba nikipata jambo langu fulani basi mimi nitaua watu 10 ama nitaua watu 5. Ni jambo ambalo linofaa kuua, haifai kuua. Kwa hivyo je, ukipata inafaa uwe? Haifai uwe. Ama mimi nikipata jambo langu fulani fulani ya kwamba basi ni katika wake zangu wawili ama mke wangu yule ambaye nampenda mimi, basi nitakuwa nitamwacha kabisa. Je, inafaa kumwacha mke wako wakati kama ule? Haifai kumwacha, itabadilika kuwa ni half, basi itakuwa ni kafara juu yako ambao inabidi uifanye. Ilipatikana katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana ya kwamba ametia nadhiri ya kwamba akachinje katika sehemu ambapo ilipokuwa ni Bawa, panaitwa ni Bawa, ni upande wa Maka. Na huyu bwana alikutikana ya kwamba yeye amesimama katika jua na ametia nadhiri ya kwamba yeye hataongea na mtu na hatokaa chini na atasimama kwenye jua na atafunga siku hiyo. Mwenyezi Mungu atakapomjalia kile ambacho amekitilia nadhiri. Kwa hivyo huyu bwana Mtume Muhammad sallam alipatiwa habari kuna mtu amesimama kwenye jua, haongei wala hakai na amefunga saumu, ndiyo nadhiri yake. Bwana Mtume sallam akamwambia, akatuma habari ama ujumbe kwa huyu bwana kwamba afanye nini? Aongee na akae na atoke kwenye jiwe katika jua na atimize saumu yake. Saumu ni ibada, na atimize ibada yake ya saumu, na haya mambo mengine afanye nini? Aachane nayo. Kwa hivyo nadhiri ambayo itakuwa ni jambo la kheri, ni jambo ambalo la kheri, inafaa kuitimiza. Kama itakuwa ni jambo la shari, basi ambao utakuwa umeitilia nadhiri ama umetilia nadhiri ya jambo fulani, lakini ukaona kwamba kuna heri kuliko ile ambayo uliokuwa nini, basi utende ile kuliko kwa heri zaidi ya hiyo, basi na kuweza kuachana na kile kilicho ambacho kilichokuwa kibaya ambacho ulichokuwa umekinadhiria. Naona kama nitakuwa nimefahamika, kama sijafahamika inshallah nitazidi kufafanua biidhnillah.
Naam. Nafikiri imefahamika. Shukran Sheikh kwa kujibu maswali haya. Naam, ndugu zangu Waislamu, ikiwa kama mida inayoyoma, kama kuna swali moja au mawili inshallah, chukua fursa hii ya kuyauliza ili Sheikh apate kuyajibu. Karibuni.
Naam, naona maswali ndio kabla hakuna. Basi nipenda kuchukua fursa hii kumshukuru shekhe kwa muda wake na nasaha nzuri ambayo amezitoa kunako mada ambayo amezungumzia siku hii ya leo. Kwa kweli tunashukuru shekhe na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kupa ilmu yenye kunufaisha na kukinge na elimu isiyonufaisha inshallah. Basi kabla ya kumalizia kikao, ningependa au tungependa kuomba shekhe tusomee dua ya kumalizia kikao ili inshallah tawanyike. Naam, karibu Sheikh.
Shukran. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala khairi khalqillahi sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا ولمن كان حقا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru nyinyi wote ambao tuko pamoja kwa hewani na pia na kwa wale ambao kwamba watafuatilia mawaidha haya kwenye YouTube baadaye itakaporekodiwa. Ala kujazeni kila la kheri kwa kila mtendacho insha Allah. Kwa hiyo usiku mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.